Ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloweza kutujumuisha tena katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, nao ni msikiti wake ambao hakuna kiwanja bora zaidi kuliko msikiti. Mara nyingi mimi huwa napenda kuzungumza juu ya Allah na huwa nikifahamisha kwamba sababu sioni haja ya kuzungumza lolote kabla hatujamjua Mungu. Kama hatujamjua Mungu, basi hatuwezi kujua lolote. Mwenye kumjua Mungu hakuna alilolikosa, na mwenye kumkosa Mungu hakuna alilopata. Leo tunazungumza juu ya jina moja katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, na jina lenyewe ni Swabur. Katika kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu huwa lina maana, huwa lamaanisha kitu fulani. Huwa Mungu amejipamba na sifa ya jina lile. Sasa leo tunazungumza insha Allah Taala juu ya jina Swabur. Hili ni jina moja katika majina 99, haliko katika Qur'an, lakini limethubutu kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kupeleleza jina hili Swabur na akaliingiza katika maisha yake ataona maajabu ambayo hayajaonekana. Ataona uhalimu wa Mwenyezi Mungu na subra ya Mwenyezi Mungu na karamu ya Mwenyezi Mungu na zipawa za Mwenyezi Mungu anazozitoa na upole wa Mwenyezi Mungu. Yote uko ndani ya jina la Swabur. Pamoja na kuwa jina hili halikutajwa, lakini dalili za jina hili zimeelezwa sana ndani ya Qur'ani kuhusu dalili la jina la Mwenyezi Mungu Swabur. Na lao si hii Swabur, basi sisi tungeangamia. Kama Mwenyezi Mungu hakujipamba na jina hili Swabur, basi tungekuwa tumeangamia. Lakini kwa ajili ya kuwa Mwenyezi Mungu ni Swabur, ndio imeingia Rahim, mwenye sikitiko, Halim, mvumilivu wa hikma, husubiri na husamehe mtu anapokosea, na hufungua milango akaiwata wazi atubie ule ambao amekosea, na hunyosha mikono yake kumpa na kumkaribisha anayetaka kwenda kwake. Ndio hadithi nyingine inasema, inna Allaha yabsutu yadahu billayl, Mwenyezi Mungu hukundua mikono yake. Na Mungu hana mikono, lakini kiasi cha sisi kufahamu. Usiku ili aliyefanya makosa mchana arudi kwake, na hufungua mikono yake mchana ili aliyokosea usiku arudi kwake. Namna hii itaendelea mpaka jua badali ya kutoka mashriq likitoka magharib, itakuwa kiyama tayari, na hapo itakuwa yamekoma mambo ya kusamehewa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda warahamu waja wake? Kwa sababu hakuwaumba ili awatese. Sababu ya kuwarahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaumba waja wake awatese. Yeye aliwaumba kusudi awastareheshe, lakini tu aliwapa kazi, akawaambia fanyeni hivi na hivi, na mimi nimekaa tayari kuwalipa yale mnayoyafanya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa innahu kana biibadihi basira. Lau Mungu angelikuwa kila anayefanya kosa ampatiliza kumlipa kwa lile kosa alilofanya, hakungebaki mtu hapa katika ardhi, ingekuwa watu wote washamalizika. Lakini Mungu hana haraka, hata nafasi mpaka muda maalumu aliyouweka. Ule muda ukifika, yeye Mwenyezi Mungu ayaona mambo yote, akufahamu kila kitu. Mimi sikujui, wewe hunijui, lakini Mungu anijua, Mungu akujua. Wewe utajisifu kwangu kwamba ni mtu mzuri, mimi nitajisifu kwako kwamba ni mtu mzuri, lakini Mungu ndiye anayejua zaidi ni mzuri au ni mbaya. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi zile dhambi za waja wake kisha akawalipa, basi ingelikuwa hakuna mtu yoyote hapa juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi Qudsi, yu'dhini ibnu Adam, mwanadamu huniudhi. Akuudhi kwa nini ya Rab? Asema yaddai annali waladan, kuniudhi kwenyewe hudai kwamba mimi nina mtoto, na ili hali Mungu ameteremsha Qur'ani akisema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu ni mmoja, Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Mwenyezi Mungu hafanani na mtu wala si saizi yake mtu yoyote. Lakini wengine wanasema mwana wa Mungu, wengine wanasema Mungu ana mtoto. Inavyosema Qur'ani, ardhi ya kurubia kupasuka na majabali ya kurubia kuanguka, anda'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, kudai kwamba Mungu ana mtoto. Hizi zitu ambao hazina ruhu, mbingu, ardhi, majabali, yakisikia namna hiyo yataka kupasuka. Kwa nini binadamu nyinyi wasema hivi? Mwanadamu mwenyewe hana habari. Humtukana Mungu, huimba na nyimbo, na sisi ambao tunasema hatuwatukani, hatumtukani Mungu, tuko na wao, twawaunga mkono, wakifanya sherehe zao twenda, alafu tunasema sisi ni Waislamu, sisi ni qul huwallahu ahad Allahu samad. Hatusemi kwamba sisi Mungu ana mtoto, lakini wao wanapofanya mambo ya kuonyesha kwamba ana mtoto, sisi tuko nao.
Na dalili ni kesho kutwa. Hii Christmas ni dalili ya kwamba Mungu ana mtoto kwa wao. Sasa na sisi tunapoungana na wao ni kwamba tuwakubali. Ikiwa Qurani, ikiwa Christmas ni kusherehekea mazazi ya Nabii Isa. Nabii Isa gani? Mwana wa Mungu. Alafu Waislamu mutetee na nyinyi mfurahi, ni kwamba nyinyi pia mkubali kwamba huu ni mwana Mungu. Kama si mwana wa Mungu tuwata peke yao. Sisi tutajiweka kando kwamba sherehe hizi hazituhusu kwa sababu za mtukana Mungu, haziko sawa. Kwa hivyo watu wamtukana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asema yuudhini ibnu Adam, mwanadamu huniudhi. Kwa nini? Wakati anapodai kwamba mimi nina mtoto. Mungu ashindwa kuwasagasaga wote. Mungu hawezi kuangalia hapa hukama hawa wasema mambo haya waka mji fulani na mji fulani na mji fulani, akawasagasaga akawamaliza, hashindwi. Lakini Mungu hafanyi. Kwa nini? Ana subra, ndio akaitwa Swabur. Watu hawa Mwenyezi Mungu aeleza katika aya nyingine, asema wa in tuti man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Tena ni wengi hapa tu katika nchi, tukifanya kwa wingi sisi ambao hatusemi Mungu ana mwana ni thuluthi moja. Thuluthi mbili za sema Mungu ana mwana, thuluthi mbili za muudhi Mungu, thuluthi mbili za mtukana Mungu. Mbona Mungu hawasagi akamaliza? La, kwa sababu ni sabur. Itaendelea hali kama hii kwa wenye kufanya maasia. Kuna watu ambao hawamtii Mungu wala hawaamini Mungu, na ili hali yeye mwenyewe asema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sababu ya kuumba majini na binadamu ni waniabudu. Wewe wasema kuabudu, sisi hatukubali kamwe kama huko. Wewe utuambia tukuabudu Mungu, sisi hatukubali hata kama huko. Sisi twaona ng'ombe ndiye Mungu, sio wewe. Sisi twaona ndovu ndiye Mungu, sio wewe. Bali ajabu ndugu zangu, kuna watu Mungu wao ni tupu. Ile tupu ndio Mungu, wayangukia na kuisujudia na kuifanyia ibada. Mungu uko wapi? Ayaona yote, ayaangalia, ajua wanaoyafanya, lakini swabur, ana subra, hawafanyi kitu. Juzi juzi tu tumeambiwa mtu mmoja ambaye yeye hamjui Mungu, anaabudu ng'ombe, sijui mashetani gani, hata panya ni miungu huabudiwa. Mimi nimeona kwa macho yangu watu wanaoabudu panya, na baadaye anapokufa, kwa kuwa hata amefanya hiki na hiki, atoke Muislamu aseme huyu ni bora kuliko Waislamu, huyu amefanya mambo mazuri kuliko wanaofanya Waislamu. Sasa wewe uko upande gani? Ni Muislamu ama ni kafiri? Utafanya uzuri gani? Na ili hali ule uzuri unaotakikana ni kumtambua Mungu na wewe hukumtambua, ni kukubali Mungu na wewe hukumkubali. Fanya utakalofanya, hatuwezi kuhesabu kwamba ni zuri lile. Katika macho ya binadamu yanawezekana ni mambo mazuri, lakini Mungu anamlipa hapa hapa duniani. Kama ni mgonjwa, ugonjwa haumuui haraka mpaka siku zifike kidogo abaki ale. Kama ni mambo fulani, zitu fulani hazimsumbui, apate kuishi vizuri, lakini mbele ya Mungu hana kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Ni msubirifu. Kwa nini? Aona yale anayoyafanya. Basirun bima ta'malun, yale munayoyafanya Mungu ayaona. Kwani sisi tulipoumbwa, malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha. Hawa walioambiwa hivyo ni sisi, kwamba Mungu ataleta uharibifu. Na hapa lau zitu zasema, basi kungelikuwa balaa moja kwa moja. Lau Mungu atazifanya hizi tupu ziwe hulia firimbi, basi hapa kila lilofanya madhambi, kila ilozini italia firimbi, basi kutaenea firimbi hapa msikitini, kutakuwa ni firimbi kulia tu. Lakini Mungu mwenyewe ameweka stara yake, Mungu mwenyewe ameweka siri yake, ajua yeye, wala mwingine kuingilia hayo hafai kuingilia, hana haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema, walaula kalimatun sabaqat min rabbik lakana lizaman wa ajalan musamma. Lau kilma kilitangulia kutoka kwa Mola wako, basi ingelikuwa ni hapo kwa hapo, twaa nikupe, ukifanya wafanyiwa. Lakini kuna kilma Mungu amekiweka, hiki kilma Mungu habadilishi mpaka wakati wa hesabu yake. Kilma chenyewe nini? Alisema sabaqat rahmati ghadhabi, rahma yangu imeshinda hasira zangu. Mahali penye hasira na mahali penye rahma, rahma ya Mungu iko mbele. Hata asemekana wakati wa nyuma kuna mtu alikuwa akiabudu sanamu na akimuomba ule sanamu ampe haja zake, akimwambia ya sanamu skhini, sanamu nipe maji, ya sanamu at'imni, sanamu nilishe chakula, ya sanamu shfini, sanamu nipoze. Lakini katika kutamka akakosea, akasema ya samadu ishfini, badala ya sanamu akataja Mungu. Hakukusudia, ilitoka tu. Badala ya kusema sanamu akasema samadu. Samadu ni jina la Mungu. Mungu akamwambia labbaika ya abdi, na kuitikia mja wangu, wataka nini? Na ili hali yeye huabudu sanamu. Yani kuonyesha alivyo na subra, anavyotutaka, anavyotupenda, ametuumba ili tustarehe, si katika dunia. Duniani wastarehe kwa zile za halali tu, ni kustarehe katika janna. Ukifanya haraka kustarehe hapa, kama hapa ni mtu wa sharabi umepiga makhamri, kule hunwi tembo la peponi wewe huligusi. Kama wewe tupu yako umpatao ndiye kule utakosa hur line. Lakini sasa hapa starehe za hapa ni zile za halali peke yake, zile za haramu wajizuia. Kwa hivyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu alitumiliza mitumi, akateremsha vitabu ili mtu apate kufikiria arudi nyuma. Akaweka nyakati za kuongezwa hasanati na ibada, wakati wa Ramadhani, wakati wa Ashura, wakati wa Arafa, wakati wa Rajab, wakati, ili kusudi mara moja urudi umuombe msamaha na uwe mja mwema. Yote ni kuwa atutaka bado. Ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi anasema, abdi, mja wangu, undhur ila al-ardhi wattisaiha, angalia hii ardhi na upana wake, wa ila al-aflaki wa madariha, kisha angalia mbingu na zile nyota zinavyotembea.
Wa ila kulli dhahirin wa kamin, angalia kila kitu kilioko juu ya ardhi na kilioko ndani. Alkullu yashhadu bijalali, hizi zote zanikubali mimi Mungu. Mbingu, ardhi, miti, wanyama, majiwe, zote zakubali na zote zafanya ibada. Na Qur'ani yasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu chochote ila humsabihi Mwenyezi Mungu, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini nyinyi hamuelewi namna zinavyomsabihi. Akasema katika hiyo hadithi kusi, lau amartu albihara la aghraqatka fi ma'iniha, lau nitaiamrisha ile bahari itakuangamiza katika maji ya bahari. Na tuliona mara moja mara mbili kazi iliyofanywa na tsunami ilivyotukua zitu za baharini, panapotembea magari kukaja maboti, panapokwenda maboti kukenda magari kwa dakika 10 tu. Lau nataka nitaamrisha bahari ikumize, lau nataka nitaamrisha ardhi ikumize, lakini uakhiruka ila waqtin aqatu, nakupa nafasi, kuna wakati nimeupanga. Wa ila ajalin ajjaltu, kuna muda nimeuweka. Wala budda laka, huna budi, walikuli nafsi, na kila mtu, minalwuqufi ladayya, kusimama mbele yangu. Uiddu laka af'alak, zitendo zako unazihisabu. Wa udhakiruka a'malak, na kukumbusha yale matendo yako unayoyatenda. Abdi adhkuruka wa tansani, mimi nakukumbuka wewe wanisahau. Wewe mja wangu, mimi nakukumbuka. Mungu asema wewe wanisahau. Kwa hivyo Mungu atukumbuka na atuambia haswa, fadhkuruni adhkurukum, nyinyi nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Kwa hivyo ni lazima tujitengeze. Na mwisho kabisa hadithi nikimalizia kwa sababu ya wakati, asema hata idha aikanta bilbawar, mpaka utakapoyakinisha kwamba sasa umeangamia, yani huna pa kukimbilia. Kwa sababu mtu mwenye haraka ya kumshika mtu ni ambaye ana hofu atakimbia. Ambaye ana haraka ya kulipiza kisasi ni ambaye ajua kwamba nisipolipiza sasa nitamkosa. Ambaye ataka kumlipiza mtu ni ule mtu ambaye atasema nimekuatia Mungu, ni ule ambaye hana nguvu, hana la kufanya, umeshindwa, huna njia yote, basi nimekuatia Mungu. Sasa Mungu atiwe nani? Mungu asema ukishakuona umeangamia na ukahakikisha kwamba wewe nda motoni, aulaituka ghufrani, nitakupa msamaha wangu. Wa manahtuka ridwani, nitakupa zawadi radhi yangu. Wa qultu laka la tahzan, nitakwambia usihuzunike. Faqad ghafartu laka dhunuba wal auzar, nimekwisha kukusamehe madhambi yako makubwa na madogo. Wa min ajlika, na kwa sababu yako wewe, samaitu nafsi, nimejiita Al-Aziz Al-Ghaffar As-Sabur Ash-Shakur. Lakini ndugu zangu, tusifurahikie sana hiyo nafasi. Huyu ambaye atapata msamaha ni ule ambaye hajamshirikisha, lakini ambaye amemshirikisha, wenda kufanya nini kwa Mungu? Wewe umwambie Mungu basi nisamehe na mimi, hukumkubali akusamehe vipi? Hukumuamini akusamehe vipi? Hukuona kwamba yeye aweza kufanya, unao wengine kufanyia. Sasa yeye muhusu nini? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Mungu hasamehi kushirikishwa, na ndiyo ibada inayoendelea ya ushirikina. Ndiyo mawazo yanayozunguka watu kwamba kitu chochote hakiendi ila kwa ushirikina.
Hatutapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mengine yote ambayo tutafanya, Mungu uko tayari kusamehe. Kwa nini? Ni sabur. Na tukitukua tu mfano ya sifa ya Mwenyezi Mungu Sabur, ni lazima na sisi tuwe na sifa ya sabur. Sifa ya sabur ni aliposema Mwenyezi Mungu, wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, isubirishe nafsi yako pamoja na wale watu wa Mungu. Kujipa sifa ya Mungu nawe kuwa ni sabur, shikana na watu wa Mungu, shikana na wampendao Mungu. Leo watu wameelekea huko. Aje mfano tu wa shetani yoyote kama kina Diamond sijui nani, utaona umma umeelekea kule. Sasa na sisi tuwe na watu wetu wa Mungu, watu wa Qur'ani, watu wa mawaidha, watu wa makongamano ya Kiislamu, maimamu wa misikiti, mashekhe wema, kwa sababu katika hao pia maimamu na mashekhe wako wengine wakorofi. Wema wazuri, tushikane nao, ndio tutakuwa tunayo sifa ya sabur ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.